Hoye. Kiswahili hoye. Starlight hoye. Mnajiitaje? Starlight. Aje? Starlight. Mnaisemaje Starlight? Sisi. Ehe. Ni wabaya. Eti nini? Sisi. Ni wabaya. Mtu hajasikia mahali sema nini? Sisi. Weka power, sema sisi. Sisi. Ehe. Ni wabaya. Tena sisi. Ehe. Ni wabaya. Ni wabaya. Mean score ya this year ni gani? 10.3. Gani? 10.3. Sema 10.3. 10.3. Kwa upande gani? Kiswahili. Sema Kiswahili. Kiswahili. Sisi. Sema sisi. Ehe. Ni wabaya. Rudia tena. Sisi. Naam. Ni wabaya. Basi mada yetu leo tunaangazia kuhusu swala la mbinu. Swala la nini? Mbinu. Sema mbinu. Mbinu. Kuhusu mbinu tuna aina tatu kuu za mbinu. Ya kwanza ni gani? Mbinu ya lugha. Sema mbinu ya lugha. Mbinu ya lugha. Pia huitwa nini? Semi. Pia huitwa nini? Semi za lugha. Ya kwanza tumesema ni gani? Methali. Ya methali. Namba 2. Tashbihi. Nataka tujue kwa mfano wa mbinu za lugha. Ya kwanza ni gani? Methali. Ya pili? Tashbihi. Ya tatu? Tabaini. Ya nne? Balagha. Hiyo ni mfano tu, na kuna aina ya pili ya mbinu ni gani? Mbinu ya sanaa. Sema mbinu ya sanaa. Mbinu ya sanaa. Kwa hivyo katika mbinu tunaangalia ya kwanza ni gani? Kinaya. Ya kwanza ni gani? Kinaya. Kinaya. Ya pili? Jazanda. Jazanda. Sadfa. Sadfa. Chuku. Chuku. Taswira. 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 Zimeisha, si ndio? Haya, na mbinu ya mwisho ni gani? Mbinu ya mtindo. Mbinu ya mtindo au nini? Mbinu ya. Kwa hivyo mbinu kuu, si ndio? Sema mbinu kuu. Mbinu kuu. Katika mbinu ambayo ni mtindo, tunaangalia mambo kama yepi? Barua. Sema barua. Barua. Ya pili? Nyimbo. Nyimbo. Shairi. Shairi.
Hadithi ndani ya hadithi.
Ndani ya hadithi, yes.
Mchezo ndani ya hadithi.
Mchezo ndani ya hadithi.
Kisengere nyuma.
Kisengere nyuma.
Kiangaza mbele.
Kiangaza mbele.
Hotuba.
Hotuba, si ndio? Basi naomba moja kwa moja angalau tuangazie kwenye vitabu vyetu vya fasihi. Naomba tufungue pamoja kitabu cha Chozi la Heri. Fungua nami pamoja riwaya ya Chozi la Heri. Na kwenye Chozi la Heri basi naomba tupate mfano mambo kama hayo. Fungua nami ukurasa wa 32. 32. Kwanza ningependa tusome dondoo hilo kwa pamoja kuanzia pale chini aya mbili za mistari miwili ya mwisho katika aya ya mwisho. Soma kila mmoja, twende.
Sasa
ana haki gani ya kutuomba kudumisha utulivu baada ya kuivuruga yeye na wenzake? Alikuwa
Alikuwa wapi
siku kiduka changu ambacho mimi na aila yangu tulikitegemea kwa miaka kilipoporwa na kugeuzwa majivu? Ehe. Si wao waliotazama kama wehu wakati tulipokuwa tukililia usaidizi? Ehe. Angaa kuyaokoa magodoro ya maskini watoto wetu. Ehe. Sasa ndiyo anaona thamani ya utulivu, alisema kwa kaumu kwa mhemko mkubwa. Jipigie kwanza makofi tu hapo. Sasa hilo dondoo tunataka tuweze kutambua baadhi ya mbinu za lugha. Inua mkono utupe mojawapo ya mbinu ya lugha. Moja. Yes, naomba kwanza ujitambue ni nani? Jina? Emi. Yes, unalenga nini katika Kiswahili? Unalenga grade gani? Grade ya A, si ndio? Basi tupe mojawapo ya mbinu hapo ya lugha. Swali balagha.
Sasa ana haki gani ya kuomba kudumisha amani?
Kwanza tunajibu namna gani? Swali balagha tunaandika namna gani? Balagha, kistari kirefu.
Kisha mstari, Kisha nukuu.
Ehe, hata nukuu tuandike tu hivyo. Si ni sawa? Wewe unaandika tu nini? Balagha, sema balagha. Yes, alafu kistari kirefu, alafu
Sasa ana haki gani ya
sasa ana haki gani ya kutuomba kudumisha utulivu baada ya kuivuruga yeye pamoja na wenzake? Number 2. Yes.
Utajitambulisha nani?
Linda Beryl.
Yes, Linda.
Kuna tashbihi.
Tashbihi.
Anasema
Kuna vile tunajibu tashbihi.
Tashbihi, kistari kirefu.
Ehe. Kistari kirefu.
Waliotutazama kama wehu.
Waliotazama kama wehu. Vizuri sana. Mbinu nyingine?
Kuna mbinu ya nahau.
Kuna nahau.
Kistari kirefu.
Kistari kirefu.
Kugeuzwa majivu.
Kugeuzwa majivu. Nyingine? Naona mkono hapo.
Jazanda.
Jazanda. Kistari kirefu.
Kiduka changu.
Eh? Kiduka changu kumaanisha nini? Umaskini, si ndio? Basi mbali na mbinu hizo za lugha, basi naomba tutafute mbinu za uandishi hapo. Mojawapo ni gani hapo ambayo tumetaja? Jazanda, yes. Kisengere nyuma.
Hapo anaposema sasa unakumbuka jinsi ambavyo askari walikosa kuwajibika wakati.
Kuna kisengere nyuma ambapo ni mtindo, si ndio? Ambapo katika mtindo huo basi inabainika wazi kwamba nani huyo? Kaumu anafanya nini? Anakumbuka nini?
Jinsi ambavyo askari walikosa kuwajibika wakati watu walivamiwa katika kipindi cha baada ya
Si ndio? Basi kwa ufupi ningesema kwamba kuhusu swala la mbinu, naporejea swala la mbinu, kila mmoja kwenye ubao, swala la mbinu, katika mbinu tunaangalia mambo matatu. Jambo la kwanza ni gani?
Mbinu ya lugha.
Ya pili?
Mbinu ya sanaa.
Ya nne?
Mbinu ya mtindo.
Mambo ni Sema matatu.
Matatu. Matatu.
Sema matatu hivi.
Matatu.
Mambo matatu.
Matatu.
Sema matatu.
Matatu.
1,
Mbinu ya lugha.
2, alafu 3.
Mbinu ya sanaa. Mbinu ya mtindo.
Asante, tujipigie makofi hapo.